Mwaka 1964, wakati nikiwa nasoma kidato cha tatu, ilitokea tangazo kwenye magazeti. Sasa kulikuwa na gazeti linaitwa Ngurumo. Ilitokea kwamba serikali inataka watu watoe jina la nchi mbili ambazo ziliungana, ambazo ni Tanganyika na Zanzibar. Na mimi nikajaribu bahati yangu nikaandika Tanzania. Kwa hiyo nikabahatika kuwa mmojawapo wale walioandika jina hilo ambalo likakubalika kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji wa OFFTRACK TV, karibu ni kukaribishe kutazama mazungumzo moja kwa moja na mzee Jotham Joseph, mkazi wa Himo Njia Panda, Moshi mkoani Kilimanjaro. Na hapa mzee Jotham Joseph mwenye umri wa takribani miaka 80 tunazungumza naye akitueleza ni kwa namna gani ambavyo alishiriki katika kulitafuta jina Tanzania ambalo hivi sasa ndilo linalotumika, na tunajua kwamba Tanzania ni muunganiko wa mataifa mawili kwa maana ya nchi mbili kati ya Zanzibar na Tanganyika. Na hapa tunazungumza naye anatueleza ilikuwa vipi na akashiriki katika mashindano hayo ya kulitafuta jina Tanzania, na ilikuwa vipi mpaka hilo jina likapatikana, na yeye anatuambia kwamba ndiye aliyekuwa miongoni mwa wale washindi na alipatiwa zawadi. Karibu ungana nasi moja kwa moja, usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia kulike, utakuwa karibu zaidi na taarifa zote kutoka OFFTRACK TV. Mimi ni Elison D Jackson, karibu.
Mimi naitwa Jotham Joseph Chagwa, ni mkazi wa Njia Panda Himo, lakini kwa kuzaliwa nazaliwa katika kijiji kinachoitwa Lugulu, kata ya Lugulu, tarafa ya Gonja, wilaya ya Same. Kwa sasa hivi na umri wa miaka 80. Nilizaliwa mwaka 1943 na nilisoma katika shule za msingi mbalimbali, lakini sekondari nilisoma sekondari inayoitwa Tanga School. Na mwaka 1964, wakati nikiwa nasoma kidato cha tatu, ilitokea tangazo kwenye magazeti. Sasa kulikuwa na gazeti linaitwa Ngurumo. Ilitokea kwamba serikali inataka watu watoe jina la nchi mbili ambazo ziliungana, ambazo ni Tanganyika na Zanzibar. Na mimi nikajaribu bahati yangu nikaandika Tanzania. Kwa hiyo nikabahatika kuwa mmojawapo wale walioandika jina hilo ambalo likakubalika kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nilipewa zawadi ya shilingi 12 na senti 50 wakati huo nikisoma kidato cha tatu, na nilizitumia vizuri kwa kweli kwa kununua nguo za shule na kadhalika.
Kwa hilo yani, katika unapokumbuka hilo swala ama hayo mashindano na ushindi wako, unatamani kuona nini serikali kikifanya ukilinganisha na ile heshima ambayo ulipewa kama miongoni mwa walioshiriki katika kubuni hilo jina?
Ningependa tu kwamba serikali itambue kwamba mimi ni mmojawapo hao waliobuni jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa kiasi cha zawadi iliyotolewa ilikuwa ni shilingi 200, lakini mimi nilipewa shilingi 200, shilingi 12 na senti 50 kuonyesha kwamba tulikuwa watu wengi ambao tulibuni hilo jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuligawana hizo hela. Kwa hela nilizoletewa mimi nikakabidhiwa ilikuwa shilingi 12 na senti 50, nazo zilipitia kwa headmaster wangu ambaye alikuwa anaitwa Hornsby. Alikuwa mzungu mmoja ndiye headmaster wa Tanga School, alikuwa anaitwa Hornsby. Kwa hiyo tukaenda benki mimi pamoja na huyo headmaster wangu tukazitoa zile akakabidhi. Kwa hiyo hela nilizitumia wakati huo, lakini sasa hivi kulingana na hali ilivyo, kulingana na kiasi cha ninachokipata, kipato ninachokipata sasa hivi ni kidogo sana. Kwa sababu baada ya kumaliza shule nilienda kusomea kazi ya walimu, nikawa mwalimu wa grade A. Baadaye nikaenda kuchukua diploma ya walimu, nikawa mwalimu wa mwenye diploma ya walimu. Baadaye nikawa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikasoma nikapata shahada ya elimu, yaani degree ya ualimu, na nilistaafu mwaka 1999. Kwa hiyo kipato ninachopata kama mstaafu ni kidogo sana kwa kweli. Nilikuwa na matamanio kwamba baada ya kustaafu ningeweza kujenga shule yangu nikajitegemea, lakini kulingana na kipato kidogo ninachopewa kama mstaafu sikuweza kufanya hivyo. Hayo ni matamanio yangu kwamba serikali kama inaweza ikanikumbuka, ikaniweka katika fungu la wale ambao wamebuni jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikaweza kupata msaada ule wote ambao wanaweza wakanisaidia nao ili niweze kuendelea na maisha mazuri ya uzeeni.
Shule kama shule, tutamani kujua shule ilikupa heshima gani? Nini ambacho kilitokea baada ya kuonekana kwamba shule ya Tanga basi imekuwa ni miongoni mwa shule ambazo zimepata mtu ambaye niseme ni mtu mkubwa, maana sio mchezo kubuni hilo jina. Ilikupa heshima gani shule kama shule wakati ule?
Shule haikuwa na lolote la kufanya kwa sababu wao sio walitoa hilo tangazo. Tangazo lilitoka serikalini. Kwa hiyo shule tu ilinipongeza kwa kawaida tu, na headmaster akanipongeza, akanichukua tukaenda benki, nikapewa hela yangu, basi akaishia hapo.
Sawa, unapoliona jina Tanzania inatumika, maana halisi ya Tanzania ni kwamba sisi pia ni Tanzania, yani wananchi ambao tunaishi ndani ya Tanzania na sisi pia ni Tanzania, tunasema hivyo. Kwa hiyo nafikiri kinakuja kitu kichwani kwako unapoona watu wanajivunia kuwa Tanzania, maana Tanzania unapoisikia wewe ni miongoni mwa waliobuni lile jina. Unatamani nini serikali pengine ikifanye, mbali na kwamba wewe pia ni miongoni mwa walioshiriki, ili kuenzi watu waliokuwa ni waanzilishi wa vitu kama hivi ambavyo ni vikubwa kama jina, mambo kama haya?
Ningetamani tu serikali inienzi kwa vile ninavyoona inaweza ikanienzi, kwa sababu kwa kweli shughuli hiyo ilikuwa ni nzuri tu na ilikuwa ni ubunifu mzuri tu ambao umesaidia Tanzania kupata jina la Jamhuri ya Muungano, yani jina la nchi mbili ambazo zimeungana, yani Tanzania na Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo ningependa serikali pia inienzi kwa wakati huu. Najua nilikuwa na tamanio la kujenga shule ya kwangu na mimi niweze kuwa najitegemea vizuri, lakini sikuweza kulingana na kipato kidogo ninachopata.
Nini kilichosukuma hayo matamanio yako? Yaani nini ambacho kilisababisha kuwa natamani kwamba natamani siku moja na mimi nijenge shule?
Okay, baada ya kumaliza shule kama nilivyosema nilikuwa mwalimu wa grade A kwa shule za msingi. Kwa hiyo na uzoefu mkubwa wa kufundisha shule za msingi, najua shida za Watanzania kwenye elimu ya shule za msingi. Alafu baada ya hapo nimefundisha kwenye vyuo, fundisha walimu, kwa hiyo naelewa shida gani walimu wanazopata na shida gani wanafunzi wanazozipata na matamanio ya Watanzania ambao wanapenda kuwa walimu wanapenda wapate kitu gani. Kwa hiyo ndio maana na mimi nikaona ningekuwa na uwezo ningejenga shule ya kwangu ambayo ningetoa yale ambayo nayo badala ya kukaa tu nyumbani na kufanya shughuli kama mjasiriamali mdogo sana au kama mkulima mdogo. Ningependa nifanye hiyo kwa sababu ndiyo kazi niliyoisomea.
Sawa, umezungumza kwamba mpaka kuna baadhi ya viwanja kumekwisha kuviandaa kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli ya kujenga hiyo shule na vitu kama hivyo. Nini ambacho utegemea kwamba kitakuwa ni msaada mkubwa wewe kufanikisha ndoto zako ama malengo yako ama matarajio yako, ambacho pengine tuseme kimekosekana, ndio maana basi haujafanikiwa katika hilo?
Kwa kweli ni kama nilivyosema, kipato tu ndio kimekwamisha siwezi kufanya hivyo, kwa sababu kujenga shule ni kazi, pesa nyingi zinahitajika, ujenge madarasa, uandalie hiki, uandalie kile. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukifanya kulingana na kipato nilicho nacho, lakini matamanio hayo nayo, serikali ingeweza kunienzi, basi huenda labda ningekamilisha hayo matamanio yangu ya kujenga shule, ili uzoefu nilionao nizidi kuuendeleza badala ya kukaa tu nyumbani. Bado nina uwezo wa kufundisha, lakini kwa umri nilionao sasa hivi sitazamii kwamba nitaendelea kufundisha hata nikijenga shule yangu. Naweza nikawa msimamizi na kuwa mwelekezaji, lakini kuna vijana ambao wana sifa nzuri na elimu, na sasa hivi kama unavyojua ajira hakuna. Lakini ukiwa na kitu kama shule wanaweza wakaajiriwa vijana wakaweza
Ubunifu sio kitu cha mchezo mzee wangu, maana tunapozungumzia kwenye kubuni jina ni vitu ambavyo sio vya mchezo, ni kama wasanii wanavyoandika, maana wanabuni mambo mengi. Sasa nini ambacho natamani kujua tu, kila nikurudishe nyuma kidogo, kipi ambacho kilikusukuma ukaamua kuingia kwenye ubunifu huo, kubuni jina hilo la Tanzania? Yani nini ambacho kilikusukuma, nini ambacho ulikiona?
Hata mimi niliona ule muhimu wa kwamba tuwe na jina la muungano la jina moja kwa nchi hizi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Hiyo niliona huo muhimu, lakini hasa hasa pia nilikuwa natamani ile hela shilingi 200 ambayo ilitolewa kwenye gazeti kwamba atakayebuni atapewa. Nitamani nipate wakati ule nipate hela ya matumizi kwenye shuleni. Najua wazazi wetu wa enzi hizo walikuwa na kipato chochote, walikuwa ni peasant kwa hiyo hata matumizi ya kuwapa watoto wao shuleni ilikuwa ni madogo. Kwa hiyo nilikuwa natamani nijaribu hicho kitu kwamba naweza nikapata hela kidogo ya kunisaidia, na kweli nikabahatika. Japokuwa sikupata yote 200 ilikuwa imetolewa kwenye gazeti, ilikuwa wengi, kwa hiyo tukagawana, nikapewa shilingi 12 na senti 50. Kwa hiyo nilishukuru, ilisaidia.
Pesa inaonekana ilikuwa sio ndogo, maana kama hadi mlithubutu kwenda na mkuu wa shule kwenda benki, maana hiyo shilingi 12 iliwekwa benki. Ukilinganisha na maisha ya sasa hivi, thamani yake iko vipi yani kwa wakati ule?
Thamani yake ilikuwa kubwa kidogo kuliko ilivyo sasa hivi, lakini swala la benki, unajua tena enzi hizo wanafunzi wanatoka vijijini huko hawajawahi kuona hata benki. Yani umechukuliwa kutoka kijijini kabisa huko, hujui hata benki ni kitu gani. Unaanza kutoka hapo, una uzoefu wa benki huna, maana huna hela yote ya kupeleka benki kufanya nini wala. Kwa hiyo inabidi niende na headmaster. Headmaster alikuwa ni mtu karimu sana, mtu mzuri kweli. Alichukua akanipeleka benki, tukaenda, yeye akawa ndiye mzungumzaji, nikapewa hela yangu, tukarudi shuleni. Nilichukua kwenye gari yake, nikajisikia nimesafiri na headmaster wangu kwenye gari yake.